Hawakuweza. Tusikilize neno Nehemia 4:2. Sasa
Mbele ya nduguze
akanena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Samaria,
na mbele ya jeshi la Samaria.
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma?
Aishia hapo hapo. Akasema mbele ya nduguze Sanbalati, akaita kikao, akawaelezea Wayahudi hawa wanyonge watajifanyia boma kweli? Haiwezekani. Kama vile ambavyo adui yako anakuona wewe ni mnyonge, kama vile ambavyo wanaokufitini wanakuona wewe ni mnyonge, kama vile ambavyo wanaokupiga vita wanakuona wewe ni mnyonge, kumbe wewe sio mnyonge. Ndani yako hakuna unyonge, ndani yako umelibeba jina lipitalo majina yote. Haleluya! Hebu piga kifua, sema mimi sio mnyonge. Piga kifua, sema mimi sio mnyonge. Piga tena, sema mimi sio mnyonge. Haleluya! Wewe sio mnyonge. Ukuta wako wewe ni nini? Ukuta wako ni maombi. Siku zote huwa ninasema, na ninataka unijibu, maana kauli mbiu yangu unaijua. Ni huwa ninasema kilichotafutwa kwa maombi kinalindwa. Kilichotafutwa kwa maombi kinalindwa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Kilichotafutwa kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kwa hiyo ukuta wako utakaolinda ndoa yako ni maombi. Ukuta wako utakaolinda watoto ni maombi. Ukuta utakaolinda mtaji ni maombi. Ukuta utakaolinda huduma yako ni maombi. Haleluya! Tunaendelea. Angalia Nehemia 4 mstari wa 3. Haijalishi.
Nehemia 4:3, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana.
Hapo hapo kwanza nimekwambia 3. Tobia akasema huu ukuta wanaojenga Wayahudi aliuona kana kwamba ni mbovu, sijui aliuona kana kwamba haufai, sijui aliuonaonaje. Unajua mimi amenitia hasira. Anasemaje? Eti hivi hichi kiukuta si wangepanda wakakibomoa tu, wakakiharibu tu, wakakisambaratisha tu ukuta wa wana wa Mungu. Kama vile
Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu zinaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi
Sikia, waliposikia kwamba kumbe zile kuta walizosema zitabomolewa na mbweha zinaendelea, zinafanya nini? Zinafanyaje? Wao walijua mbweha ameshabomoa. Wao walijua kwamba ukuta hautafika mbali, maana waliwachukulia Wayahudi ni wanyonge, lakini wakasikia habari kuta za Yerusalemu zinaendelea. Wakafanyaje? Waliposikia kuta zinaendelea,
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu zinaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu.
inaendelea. Wakaghadhabika sana waliposikia kuta zinaendelea. Ndivyo wanavyoghadhabika sana wakiroga, wanaona unaendelea. Ndivyo wanavyoghadhabika sana wakikuroga ulale kitandani, wanaona unatembea. Ndivyo wanavyoghadhabika sana wakiroga biashara ifeli, wanaona inaendelea. Wakaghadhabika, wakapanga wafanye vita na Wayahudi. Haleluya. Neno hili mimi linanifurahisha sana. Waliposikia kuta zinaendelea wakaghadhabika. Ndivyo adui yako anavyoghadhabika anaposikia ya kwamba unaendelea, anaposikia unasonga mbele, anaposikia watoto wako wanapiga hatua, anaposikia biashara inapiga hatua, wanaghadhabika, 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 lakini watashindana, hawatakushinda. Haleluya. Wacha waghadhabike, acha wapate hasira, acha watafune meno, lakini tunasimama na neno la Bwana ya kwamba watashindana, hawatatushinda.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Amen.
Neno hili wakati nalisoma nilikuwa nasikia kwamba nasikia ndani yangu kuna chemka, natikisa kichwa peke yangu, nasikia raha ndani ya moyo.
Amen.
Kumbe wao wanaporoga, mimi ninasonga mbele. Kumbe wao wanapowanga, mimi ninasonga mbele.
Amen.
Kumbe wao wanapopiga vita, mimi ninasonga mbele. Haleluya. Asante Bwana.
Hallelujah.
Wakaghadhabika, lakini kuta zikaendelea kujengwa.
Hallelujah.
Hey, hebu mwambie jirani yako Yesu ni mzuri.
Yes.
Mtikise, mwambie Yesu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Nehemia 4:4. Soma Nehemia 4:4.
Amen.
Nehemia 4:4. Nehemia 4:4.
Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Ongeza sauti.
Sikia e Mungu wetu,
Sikia ee Mungu wetu,
maana tunadharauliwa.
maana tunadharauliwa.
Ukawarudishe mashtumu yao juu ya vichwa vyao,
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
ukawatoe mateka katika nchi ya uhamisho.
ukawatoe mateka katika nchi ya uhamisho. Tulia hapo hapo. Kumbe unapaswa kuambia wote wanaokuonea, Bwana arudishe mashutumu, Bwana arudishe mashutumu, Bwana arudishe mashutumu. Atoe katika kuwa mateka, awaweke wawe mateka, awaweke wawe mateka katika nchi ya uhamisho. Haleluya! Warudishie mashutumu yao, warudishie mashutumu yao yawe juu ya vichwa vyao, watwike
Yes. Ndio.
Uhamishwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Huyo ndiye Bwana.